Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Escorted Lady Turnbull towards the launch port.
Mizinga 21 ilipigwa kwa heshima yake.
Gun salute.
Angalia ile Zaburi ya 107, Zaburi ya 107, uone ule mstari wa 19 na 20.
The man who's already known as the father of the nation.
Uone Zaburi ya mia moja na saba
Saa 6 na dakika 1 usiku wa tarehe 9 Disemba mwaka 1962, Tanganyika ilikuwa jamhuri na bendera ya rais wa Jamhuri ya Tanganyika ilipandishwa katika sherehe zilizofanyika kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
The personal standard of the president was raised. This
Ni katika uwanja huo huo siku ya tarehe 10 Disemba mwaka 1962 Mwalimu Nyerere aliapishwa kuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanganyika.
The Chief Justice invested him with the insignia of office, a medallion showing the national coat of arms. To mark him as the father of the nation. Finally, the chief anointed him with flour and water, saying, "I do this so
Aidha, alipewa silaha za asili kama ishara ili azitumie katika vita dhidi ya magonjwa, umasikini na ujinga, kwa madhumuni ya kuwapatia wananchi wa Tanganyika uhuru wa kweli. Mwalimu Nyerere alithamini sana umoja wa wanyonge. Aliamini kwa dhati kwamba umoja ndiyo silaha pekee inayoweza kuwakomboa wanyonge kutoka kwenye makucha ya wakoloni na wakoloni mamboleo pamoja na mabepari na makabaila. Kutokana na imani yake hiyo, Mwalimu alikuwa mmoja wa waasisi wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar hapo tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964. Mwalimu Nyerere aliwezesha muungano wa nchi mbili huru baada ya kushauriana na rais wa Afro Shirazi Party ASP hayati Abeid Amani Karume. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliundwa baada ya waasisi wa muungano hayati Mwalimu Nyerere na hayati Abeid Amani Karume walipochanganya udongo wa nchi mbili hizi. Mwalimu Nyerere aliapishwa kuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Abeid Amani Karume aliapishwa kuwa makamu wa kwanza wa rais. Imani ya Mwalimu Nyerere kuwa umoja ndio silaha yenye nguvu ya kuwakomboa wanyonge alikuwa nayo tangu siku za mwanzo alipoanza harakati za ukombozi wa Tanganyika. Mwalimu Nyerere aliungana na viongozi wengine kama vile Jaramogi Oginga Odinga, Tom Mboya na Paul Ngei wa Kenya, Banda wa Malawi na Kenneth Kaunda wa Rhodesia ya Kaskazini kuunda chama cha Pan Africa Freedom Movement for East and Central Africa, PAFMECA. Mzee Jomo Kenyatta wa Kenya naye alishiriki kikamilifu katika PAFMECA kuleta umoja miongoni mwa wananchi wa Afrika Mashariki na Kati ili kujikomboa kutoka kwenye makucha ya wakoloni.
Msimamo wa nchi hii tangu zamani.
Jitihada za Mwalimu Nyerere katika ukombozi wa Afrika zilizidi kupamba moto pale alipoelekeza nguvu zake zote katika ukombozi wa kusini mwa Afrika. Mwalimu Nyerere ambaye alikuwa mwenyekiti wa nchi zilizo mstari wa mbele wa ukombozi wa kusini mwa Afrika alitoa mchango mkubwa katika ukombozi wa Zimbabwe, Msumbiji, Angola, Namibia na Afrika ya Kusini. Ni kutokana na mchango wake mkubwa katika kuleta uhuru wa Zimbabwe, Mwalimu Nyerere alialikwa kutembelea nchi hiyo mara ilipojipatia uhuru mwaka 1985.
Katika azma yake ya kuhakikisha wanyonge wanajikomboa kwa kutumia silaha ya umoja, Mwalimu Nyerere alipendekeza katika mkutano mkuu wa TANU
Rais wa Tanzania liwe Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Vyama vya TANU na ASP viungane na kuwa chama kimoja. Akijibu pendekezo la Mwalimu Nyerere, aliyekuwa rais wa Zanzibar na makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Aboud Jumbe alisema,
Tutaviunganisha vyama vyetu kuwa na chama kimoja, na hakika tutakwenda tutakaa katika vikao vyetu vyote na kuitizama jinsi na sisi tunavyoweza kutoa mchango wetu kufikia hapo tulipokusudia.
Pendekezo la Mwalimu Nyerere lilifanyiwa kazi na matokeo yake ni TANU na ASP kuungana na kuwa Chama cha Mapinduzi CCM hapo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977.
In the free exchange of the Republic of Tanganyika.
Katika uhusiano wa kimataifa, Mwalimu Nyerere aliamini kwamba Tanzania sio kisiwa. Hivyo alihakikisha anadumisha ushirikiano mzuri baina yake na nchi jirani na nchi nyingine duniani.
You are engaged in that great work. We feel it most opportune you should visit the United States in the summer of 1963, when so much is changing in your own country and in Africa.
Katika kutekeleza azma hiyo, Mwalimu Nyerere alialika viongozi wa mataifa mbalimbali kutembelea Tanzania, na yeye pia alifanya ziara rasmi kwenye nchi.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.